Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Tandu ni mdudu mwenye umbile la mviringo na wanafahamika kwa miguu yao mingi kama jongoo. Jamii ya wadudu wengi tutakuwa tumekutana nayo hasa mashambani, wengine hata kwenye makazi yetu. Tandu ni jamii ya wadudu kundi moja na panzi, buibui, kaa na jongoo. Kuna jamii tofauti tofauti takriban 3300 za tandu duniani kote na wanapatikana katika kila bara kasoro bara la Antarctica. Makazi yao kwa ujumla ni chini ya ardhi, kwenye majani yaliyoanguka chini, kwenye magome ya miti na pembezoni mwa mawe. Urefu wa tandu hutofautiana. Wapo wadogo kabisa wenye milimita 4 mpaka wakubwa zaidi wenye urefu mpaka sentimita 30. Vile vile wingi wa miguu yao hutofautiana pia. Wapo wadogo wenye miguu 30 na wapo wakubwa wenye miguu hadi 382. Miguu ya tandu hubadilika toka anapozaliwa mpaka anavyokuwa. Baadhi ya jamii huzaliwa na miguu michache na kadri wanavyozidi kukua na miguu inaongezeka. Pia miguu ya tandu ina uwezo wa kukua tena kama ikikatika. Tandu ni mdudu mla nyama, huishi kwa kuwinda na kula wadudu wengine wadogo wadogo, hata tandu wenzake pia. Baadhi ya jamii za tandu wakubwa huishi kwa kuwinda na kula vyura na ndege. Hufanya hivyo kwa kujizungusha kwenye chakula chake baada ya kumng'ata na kusubiri sumu ifanye kazi kabla ya kuanza kumla. Tandu ni jamii ya wadudu wenye sumu kali, akikung'ata anaweza akakusababishia kuvimba, maumivu makali na wakati mwingine husababisha homa. Tandu ni wadudu wanaotulia wakati wa mchana na kuchangamka wakati wa usiku kwa ajili ya mawindo. Tandu jike hutaga mayai kwenye shimo kisha hujiviringisha kuzunguka mayai yake na kuyalinda mpaka atakapototolewa ili kuyakinga na hatari. Tandu hupendelea mazingira ya giza na ya unyevunyevu. Ni kwa sababu tandu ni tofauti na wadudu wengine ambao wana gamba gumu kwenye miili yao ambayo wazuia wasiathirike na jua na kukaukiwa maji. Tandu hana gamba hilo, ndio sababu hupendelea kujificha kwenye mazingira yenye kivuli na unyevunyevu kukwepa wasiathirike na jua. Tandu ni mdudu jamii ya jongoo wanaokula wadudu wengine na wana sumu kali inayoweza kusababisha madhara kwa wanyama wengine na binadamu. Tandu si mdudu mkorofi akung'ate bila sababu, ila kama utamchokoza atakung'ata akiwa anajilinda yeye binafsi. Tandu akikung'ata anakusababishia maumivu makali sana, na jinsi tandu anavyokuwa mkubwa ndivyo maumivu yake yanakuwa makali kama akikung'ata. Jambo zuri ni kuwa ni mara chache sana kusababisha kifo kwa mtu aliyeng'atwa na tandu. Mbali na kusababisha maumivu makali, pia sumu ya tandu husababisha kupata allergy kwa watu wenye allergy ya kung'atwa na wadudu kama vile nyuki au nyigu. Kuna video nimeelezea mambo mbalimbali kuhusu mdudu huyu. Kama unataka kumfahamu zaidi, link ipo kwenye description hapo chini. Je, ni jinsi gani utafahamu kuwa umeng'atwa na tandu? Kutakuwa na vitobo viwili sehemu yenye jeraha ambapo tandu amekung'ata. Sehemu iliyong'atwa itakuwa imevimba na kuwa nyekundu. Dalili hizo zinaweza kuisha kwa masaa kadhaa au siku chache baadaye. Kwa watu wenye allergy na sumu ya tandu wanaweza kuhisi homa, baridi kali, kichefuchefu na kuwashwa. Ukiona dalili hizo zinazidi kuongezeka, ni vizuri kumwona daktari kwa msaada zaidi. Je, nini cha kufanya inapotokea umeng'atwa na tandu? Kama hakuna hali yoyote hatari iliyotokea baada ya kung'atwa na tandu, unaweza kufanya matibabu haya mwenyewe nyumbani kwako. Tumbukiza sehemu iliyong'atwa kwenye maji ya moto au kanda sehemu hiyo kwa maji ya moto, kunasaidia kuyeyusha sumu ya tandu. Tumia kipande cha barafu au maji baridi, inasaidia kupunguza uvimbe. Kama utaona dalili hizo hazijapotea baada ya siku kadhaa, ni vizuri kumwona daktari kwa uchunguzi zaidi.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini, nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.